Ndugu waandishi wa habari, habari ya asubuhi. Karibuni tena Letshego Faidika Bank. Naitwa Supia Busi Nalingigwa, mkuu wa kitengo cha mauzo Letshego Faidika Bank, na leo kwa mara nyingine tena tuko na dada Pendo kutoka Gaming Board. Tunafanya raffle ya wateja wetu na washindi kwa ajili ya kampeni yetu ya Kopa Tukuboost. Lakini napenda kuwakumbusha Watanzania kwamba toka tumeanza kampeni hii tarehe 15 Septemba tuna Watanzania 15 ambao wameweza kupata bahati ya kuweza kushinda, na katika hao 15, 14 wameshinda fedha taslimu kwenye akaunti zao, wamepata kama washindi, na mmoja amepata pikipiki. Ndugu yetu ambaye yuko kule Songea ameweza kushindia pikipiki kama wiki mbili zilizopita. Kwa napenda na furaha ya kuambia kwa mara nyingine tena tunataka kuwaongeza washindi wa Kopa Nikuboost sokoni, na leo kwa sababu ndio wiki yetu ya nne toka tumeanza na kampeni yetu ambayo ina run ni ya miezi mitatu. Sasa hivi tunafanya miezi miwili tunamalizia siku ya leo. Leo tutapata tena washindi wanne na mmoja ataweza kujishindia pikipiki. Kwa hiyo tutakuwa na mshindi mmoja ambaye tayari ameshapata pikipiki yake Songea, na leo tutapata mshindi mwingine. Sasa tuone leo atapatikana wapi. Tumeona Songea huku chini, je, leo itakuwa katikati au huko juu? Kwa hiyo kama nilivyosema tayari tumepata washindi 15 ambapo 14 wamejishindia fedha, lakini pikipiki ni mmoja ambaye ni mwezi uliopita. Kwa hiyo leo tena tunategemea tutapata mshindi mwingine wa pikipiki. Kwa hiyo tutapenda kujua mwishoni kwamba huyo mshindi atapatikana mkoa gani. Je, kule kule kusini? Je, itakuwa kanda ya kati au ndugu zetu wa huko juu Musoma na kwengine. Kwa hiyo karibuni sana na tuweze kuongeza washindi wakati tunaelekea katika mwezi wa Disemba na mwezi ambao wateja wetu wengi wanaenda kwenda likizo. Kwa hiyo leo tutaanza kampeni yetu kwa rafu ya kwanza. Labda tuangalie leo tutapata mshindi wetu wa kwanza.
Halo.
Halo Bwana Shabani, habari ya leo?
Salama.
Mimi naitwa Bwana Supia Nalingigwa, ni mkuu wa kitengo cha mauzo Letshego Faidika Bank. Leo tunafanya raffle yetu, kuna kampeni yetu ambayo tunaisukuma sokoni inaitwa Kopa Tukuboost. Kwa hiyo katika hizi wiki mbili zilizopita wewe umekuwa mmoja wa wateja wetu ambaye umechukua mkopo Letshego Faidika Bank. Hiyo ni sahihi?
Halo.
Halo.
Unasema?
Nasema mimi napiga simu kutoka Letshego Faidika Bank, ni mkuu wa kitengo cha mauzo naitwa Asupia. Tuna kampeni yetu ambayo tunafanya Kopa Nikuboost. Nategemea katika wiki mbili zilizopita hizi umechukua mkopo kwetu.
Mtandao unasumbua tuelewani.
Unanisikia hapo?
Rudia kwanza tena.
Naitwa Bwana Asupia Nalingigwa, mkuu wa kitengo cha mauzo Letshego Faidika Bank. Bwana Shabani Ndunguru, hizi wiki mbili zilizopita umechukua mkopo kwetu?
Ndio. Eh.
Haya Bwana Shabani, katika kampeni yetu ya Kopa Tukuboost, niko na waandishi wa habari hapa mbele, napenda kusema kwamba wewe kwa siku ya leo ndio mshindi wetu wa kwanza wa Kopa Tukuboost, ambapo kwenye Kopa Tukuboost ukichukua mkopo unapata mpaka 50% ya mkopo wako. Kwa hiyo napenda kukupa pongezi kwa wewe umeshinda shilingi 1,164,000 taslimu. Hongera sana Bwana Shabani Ndunguru. Sasa Bwana Shabani, leo kabla siku haijaisha, kwenye akaunti yako ile ile ambayo ulichukulia mkopo tutaziingiza hizi fedha za 1,164,000.
Asante.
Kwa hiyo hongera sana Bwana Shabani. Wewe unafanya shughuli gani?
Ni mwalimu.
Mwalimu, hongera sana Bwana Shabani. Leo kama unafundisha, naomba ufundishe ukiwa unatabasamu. Ni mwalimu wa wapi huko?
Mbinga Lukalasi Sekondari.
Mbinga. Basi hongera sana Bwana Shabani. Mimi nakutakia siku njema, lakini kabla hatujamaliza, kwa sababu tuko na waandishi wa habari, una chochote unataka kusema?
Nitapataje hiyo hela sasa?
Inaingia kwenye akaunti yako leo leo kabla siku haijaisha. Wewe usio na wasiwasi, leo leo utapata message kwenye akaunti yako uliyochukulia mkopo, utaona kiasi cha shilingi 1,100,000 kitaingia hapo kabla siku haijaisha.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana na kutakia siku njema Bwana Shabani, na kazi njema ya kufundisha.
Asante, asante.
Haya, kashinda shilingi ngapi? Halo Bwana Jamal Mfinanga, habari ya leo?
Salama kabisa.
Salama Bwana Jamal. Mimi naitwa Bwana Asupia Nalingigwa, Ni mkuu wa kitengo cha mauzo Letshego Faidika Bank. Bwana Jamal, naitwa Bwana Asupya Nalingigwa, ni mkuu wa kitengo cha mauzo Letshego Faidika Bank.
Sasa?
Sio, unanisikia? Sasa Bwana Jamal, Letshego Faidika Bank tuna kampeni yetu inaitwa Kopa Tukuboost, ambapo kila baada ya wiki mbili tunawapa wateja wetu, tunafanya raffle, wanaweza wakashinda zawadi mpaka nusu ya mikopo waliochukua. Sasa Bwana Jamal, napenda kukuambia kwamba nakupa pongezi, wewe ni mshindi wetu wa tatu kwa siku ya leo. Sijui unanisikia hapo ulipo?
Ah.
Hello?
Nakusikia.
Kwa hiyo nakupa pongezi, wewe ni mshindi wetu wa tatu. Kwa hiyo umeweza kujishindia shilingi 667,000. Kwa hiyo hongera sana Bwana Jamal. Leo kabla siku haijaisha hiyo hela itaingia kwenye akaunti yako.
Ah.
Sawa Bwana Jamal. Wewe unafanya kazi wapi?
Niko Bukoba.
Uko Bukoba? Okay, ni unafanya kazi ni mwalimu au
Asante.
daktari? Okay, hongera sana Bwana Jamal na kutakia siku njema na kazi njema. Kwa hiyo leo kabla siku haijaisha utapokea shilingi 667,000 kama mteja wetu wa tatu kwa kushinda leo.
Ah, haina shida.
Aya, asante sana Bwana Jamal. Halo Bwana Kilian Charles, habari ya leo?
Sawa.
Bwana, mimi naitwa Bwana Supia Nalingigwa, ni mkuu wa kitengo cha mauzo Letshego Faidika Bank. Bwana Kilian, sasa hivi tuna kampeni yetu tuna run inaitwa Kopa Tukuboost, ambapo wateja wetu wote ambao wamechukua mikopo kwenye hizi wiki mbili wanaweza wakapata nafasi ya kushinda mpaka nusu ya mkopo waliochukua.
Eh, eh,
Kwa hiyo Bwana Kilian Charles, nimekupigia kama mara tatu, niliweza kukata tamaa, lakini napenda kukwambia kwamba wewe ni mshindi wetu wa nne katika siku ya leo.
eh, eh, eh,
Umejishindia shilingi 125,000. Bwana Kilian, hongera sana.
eh,
Hongera sana Bwana Kilian. Niko na waandishi wa habari hapa.
eh.
Swali la kwanza, wewe ni mfanyakazi wa sekta gani na uko wapi?
Ngoja nikae mahali pazuri, watoto wanapiga kelele. Ngoja.
Haya Bwana Kilian.
Unasema?
Wewe ni mfanyakazi wa sekta gani na uko wapi?
Mimi ni mfanyakazi, ni mwalimu wa shule ya msingi hapa Peramiho Songea.
Aha, Bwana Kilian hapo Peramiho Songea, hongera sana. Leo wakati unafundisha, jua tu kabla siku halijaisha utapokea kiasi cha fedha cha 125,000 kwenye akaunti yako ile ile ambayo ulichukulia mkopo.
Eh, asante sana. Aha,
Kwa hiyo hongera sana Bwana Kilian, najua unafundisha vijana wetu. Una kitu, kwa sababu tuko na waandishi wa habari, una chochote cha kusema kabla hatujaendelea na mshindi mwingine?
ndio. Ah, nashukuru hilo kwa kweli, mkopo unatusaidia.
Naam,
Unaweza kusomesha watoto wetu na kutatua shida mbalimbali.
ni kweli. Basi Bwana Kilian, sisi tunakuongezea tena 125,000.
Eh,
Kumbuka huu sio mkopo, hii ni zawadi yako. Kwa hiyo leo leo kabla siku haijaisha utaona message inaingia kwamba umepokea shilingi 125,000 kwenye akaunti yako.
eh,
Iendelee kukusaidia kwa sababu Letshego Faidika tunaamini kwamba tunaboresha maisha ya Tanzania. Kwa hiyo hapo hapo uliko Peramiho, leo wakati unafundisha jua kabla siku haijaisha kuna 125,000 inaingia kwenye akaunti yako.
eh, eh. Asante sana.
Bwana Kilian, nakutakia siku njema na hongera sana.
Asante sana kwenu pia.
Asante. Mshindi mmoja ambaye anajishindia pikipiki mpya. Kwa hiyo siku ya leo tumefanya washindi wa wanne tayari ambao wote wamejishindia fedha taslimu ambazo leo tunawekea kwenye akaunti zao. Lakini Bwana Emmanuel, nafurahi kukwambia wewe ndio mshindi wetu wa tano na wa mwisho kwa siku ya leo, ambapo unajishindia pikipiki mpya kabisa.
Asanteni sana.
Yaani pikipiki ni mpya kwa sababu wengi wanashinda, unaweza kushinda 100,000, 200,000 kutegemea na mkopo wako. Lakini wewe ndugu yangu, tunafurahi sana. Tuko na waandishi wa habari, kila mtu tumepiga mara ya kwanza simu haikupokelewa, watu wakawa na wasiwasi, wakasema huyu ndugu yetu hii pikipiki haitaki kweli. Ulipopokea mpaka kila mtu amefurahi, kwa sababu kila mtu amesikia raha kwamba leo Bwana Emmanuel umejishindia pikipiki mpya kabisa. Sasa Bwana Emmanuel, wewe unafanya kazi gani na uko wapi?
Mimi ni afisa kilimo, niko wilaya ya Liwale, kata ya Ngongowele.
Wilaya ya Liwale, kata ya Ngongowele, afisa kilimo. Wewe branch uliochukulia ni ipi ili niweze kujua wapi wataweza kwenda kukusaidia kuchukua, utaenda kuchukua pikipiki wapi? Liwale iko wapi?
Liwale mkoa wa Lindi.
Mkoa wa Lindi. Hivyo basi sasa sisi ambacho tutafanya baada ya tu ya kumaliza hapa, branch manager wetu ambaye anaitwa Albert kutoka Lindi atakupigia simu, atakuomba, kuna vitu atakuomba kama TIN number na vitu vingine, kitambulisho, ili hiyo pikipiki isajiliwe, alafu tutafanya mpango tukuletee hapo uliko tuweze kukukabidhi.
Eh, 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 ndio. Eh, sawa. Mm, sawa.
Kwa hiyo hiyo yote itafanyika kabla wiki haijaisha. Kwa hiyo tukipata details zako mapema tutakuletea mapema.
Eh,
Kwa hiyo huko huko uliko tutakuletea pikipiki mpya kabisa.
eh,
Kwa hiyo bwana Albert atakupigia simu baada kama dakika 15 uweze kumpatia details, TIN number na vitu vingine waweze kukuletea hiyo pikipiki yako.
mm. Sawa, asanteni sana.
Bwana Emmanuel, uko mbele ya waandishi wa habari hapa, na wewe ukiwa ndo mshindi wetu.
Eh,
Actually wewe ndio mshindi wetu wa pili toka tumeanza campaign. Mshindi wa kwanza alipata pikipiki alikuwa wa Songea. Wewe ndio mshindi wetu wa pili.
eh.
Kwa hiyo uko chini huko Songea na Lindi ndio mnataka kuchukua pikipiki wote nyie. Kwa hiyo wewe ni mshindi wetu wa pili.
Asante.
Una chochote cha kusema mbele ya waandishi wa habari?
Mimi kwa kweli nashukuru tu, kwanza naona kama ndoto tu, lakini kwa sababu Faidika wananihudumia mimi nashukuru, nasema Mungu awabariki sana.
Sawa, Mungu akubariki sana Bwana Emmanuel. Swali la mwisho Emmanuel, haraka haraka, una leseni lakini?
Leseni ninayo.
Basi hongera sana. Waambie yani maximum weekend hii utakuwa unakatiza mitaa ya huko ya Liwale na pikipiki yako mpya kabisa.
Eh, eh. Basi nitashukuru sana na nitakuwa tunaitangaza Faidika vizuri sana.
Asante sana Bwana Emmanuel, nakutakia siku njema, na kwa mara nyingine hongera sana sana sana.
Asanteni na nyinyi